Kusudi mtu apate vision kutoka Bwana wa majeshi sio kitu cha rahisi, hapana. Kusudi upate vision, kusudi upate ono, lazima uweke jiwe kwenye kichwa. Oh, mtu aweze weka jiwe kwa kichwa. Unajua iko vigumu sana, kitu ambayo ilimfika Yakobo iko kitu ya ajabu sana, kusudi mtu yeyote kudunia kama anapenda kulala, kitu chenye anawekeaka kichwa, anaweka kichwa ni kukuse. Sababu gani? Sababu kuse ni kitu chenye kuregea. Lakini cha ajabu, Yakobo anapenda kulala, anaenda anakamata jiwe, jiwe lenye kuumiza kichwa. Sio vyepesi kuweka jiwe kwenye kichwa. Yeyote mwenye kutia kichwa alalie kujiwe, ajue ya kwamba lazima atalamuka, kichwa kinamuumiza. Sababu ni gani? Kichwa ni kitu ambao hakiache jiwe, ni kitu ambao hakiache kichwa kinapata nafasi ya kuregea. Ebu nini unakichokitia kichwani mwako? Unatia kusee au unatia jiwe? Sikia, hauwezi pata vision kamwe kama kukichwa yako haukutia jiwe. Hauwezi kamwe kupata maono kama kukichwa yako haukutia jiwe. Sikia, kusudi ufikie kupata vision lazima uweke jiwe kwenye kichwa. Biblia inasema Yakobo anatoka, anataka kulala, anasikia usingizi, anakamata jiwe, anatia kwenye kichwa, anatia jiwe kwenye kichwa. Biblia inasema alipotia jiwe kwenye kichwa, maono ikamfikia. Yakobo akaona ndoto. Katika ndoto akaona eshele inatoka mbinguni inashuka kudunia, malaika wanapanda kanisa, malaika wanashuka. Yakobo iko jiwe iko kukichwa. Ebu wewe, nani ambaye alikuloga? Nini ambayo inakutesa? Ni sababu tu kukichwa chako hakuna jiwe. Hautapata ufunuo wa vitu vya mbinguni kama hukuamini Yesu. Ebu yeyote mwenye kunisikia, ujue ya kwamba pasina Yesu hakuna vision. Hata wakubwa wetu wenye kusimamia nchi, wenye kusimamia dunia, wenye kutuongoza, kama kukichwa hakuna jiwe, iko vigumu mtu akuwe na vision sababu ya nchi. Iko vigumu mtu akuwe na vision kudunia kwenye tunaishi, sababu vision inapatikana tu ni kwa njia moja, ni kwa njia ya kutia jiwe, kulitia kukichwa. Hebu acha nikwambie kanisa ya kwamba jiwe ambalo tunalisema sio jiwe lingine, lakini ni Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Anayeweka Yesu katika maisha yake lazima awe na vision. Atasikilia watu huruma, atapenda nchi yake, ataheshimia neno la Mungu, atapenda kanisa ambao analitumikia, sababu Yesu iko kwa kichwa. Kama hakuna jiwe kwenye kuwa kichwa, ujue ya kwamba hautapata vision. Na kuweka jiwe kukichwa iko shida. Paulo anasema ya kwamba ninafurahia sheria ya Mungu kwa mtu wa ndani, lakini nje yangu mwili uko unapigana vita. Hii dunia hautaweza kutumikia Mungu kama kukichwa yako hakuna jiwe. Hautaweza kuongoza watu kama kukichwa yako hakuna jiwe. Na ujue ya kwamba Yakobo alikuwa mwingine vision, lakini wakati aliweka jiwe akaona vision ya vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Biblia inasema ikambadilisha Yakobo. Yakobo alikuwa mtu wa kifanyafanya, lakini tangu siku aliweka jiwe kwenye kuwa kichwa akapata vision ya kuona kipandio, watu wanashuka, malaika wanapanda, wanapanda, wanashuka. Biblia inasema Yakobo akabadilisha. Sababu ni gani? Alikuwa anaishaona mbali. Sikia, chenye kukukoroga ni kitu kimoja. Kukichwa yako hakuna Yesu. Kukichwa yako kama hakuna Yesu, utazini na watoto yako wale kuna baongoza. Kukichwa yako kama hakuna Yesu, utaiba mali ya nchi juu ya intere ya we mtu moya. Kukichwa yako kama hakuna Yesu, hauna revelation, hautakuwa na ufunuo. Utafananishwa na gari yenye kutembea na haina taa, itaweza kwenda kuishia mushimu, itaweza kwenda kuishia mumfreji. Sababu ni gani? Hauone mbali, maana ukiona mbali utaenda mbali. Biblia inasema Yakobo tangu siku alipoona kipandio, anaona ndoto ya kipandio. Biblia inasema hivi, Yakobo tangu ile siku Akakuwa acheze tena na dunia. Sababu ni gani? Vision inamwonyesha vitu vya mbinguni. We problème yako ni sababu auone mbali. Ingekuwa uko naona avenir ya Kongo aungecheza. Ingekuwa si uko naona avenir ya kanisa hautacheza kamwe na mali ya kanisa. Ingekuwa ya kwamba uko naona avenir ya vitu vya mbinguni haungecheza na zambi. Uko nacheza na zambi sababu kukichwa hakuna jiwe. Ungekuwa uko naweka jiwe kwenye kichwa chako.